Lawrence, jumba bovu umeangushiwa wewe. Kwanza uhali gani?
Niko njema, niko salama, sijui habari ya wewe.
Uko vizuri? Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama.
Jambo la heri, tumeamka salama, ni jambo la kushukuru.
Mzee kakutupia mzigo wewe kwamba hili unaweza kulipapachua. Hem, papachua tusikie kwa Aishi Salim Manula ambaye mmemzungumza vyema zaidi mara baada ya kupokea bakora 5 kutoka kwa Young Africans. Lakini mmesahau kuwa mkataba wake haukufutwa wala haukuvunjwa ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Watu walizungumza, anapozungumza Simba sisi ndo waajiri wa Manula. Sisi ndo tunamjua zaidi Manula kuliko mtu mwingine. Na sisi nafikiri japo alikuwa anajulikana, lakini aliyemfanya kwamba Tanzania na kila mtu ajivunie kuwa Tanzania one ni Simba. Kwa hiyo inapofika mtu mfanyakazi, mwajiri anagundua kwamba mfanyakazi hafanyi katika ubora wake wa mwanzo, anayejua uwezo wa kazi wa mfanyakazi ni mwajiri. Kelele za watu wengine nashangaa kwa sababu hii issue inahusu mwajiri na mwajiriwa. Unaposhuka kiwango kwenye kazi yako lazima mwajiri asifurahi. Kama wewe unavyofurahi kupokea mshahara, hata mwajiri naye anafurahi kuona unatenda ile kazi aliyokuajiri. Kwa hiyo mwajiri akimsema mfanyakazi wake afanye kazi ipasavyo, ana haki kwa sababu yeye ndiye anamjua namna ya utendaji wake wa kazi. Yeah.
Kwa hiyo hilo ndio umeamua kulimaliza hivyo. Mna kodi wana Simba.
Ndio. Hatuna kodi, ndio ukweli, ndio ukweli. Japo watu wanatafuta kutafuta maneno kuongea. Kilichopo ni mwajiri na mwajiriwa. Sawa, ukiona mwajiri analalamika, hutimizi wajibu wako wa kazi, ndio ukweli ulivyo. Japo watu wanatafuta kwa sababu na maneno mengine, ukweli ndio huo. Sababu toka amepewa kazi Simba, Manula hajawahi kutokea kuwa utendaji mbovu wa kazi kama huyo ambao wafanya msimu ulioisha. Ndio ukweli uko wazi, japo watu hawataki kuongea ukweli. Ndio maana hata jana mimi nilisema kusaidia mpira wetu. Hauwezi kwenda mpira wa Tanzania bila kusema ukweli. Tukijaribu kuyaficha mambo kuyafunga kwenye manailoni, tunauharibu mpira wa Tanzania. Ukweli ulivyo kwamba Manula hakuna asiyejua kwamba utendaji wake wa kazi umeshuka. Kwamba umeshuka, mwajiri atafurahi vipi? Kwamba huzalishi, huleti manufaa, unakula mshahara. Mtu atafurahia?
Lakini mapungufu kwenye hiyo mechi yalikuwa ni kwa Manula tu au ilikuwa ni timu nzima?
Sio hiyo unahesabu mechi ni nyingi, kwa lazima tuorodheshe. Kuna mechi ya Prison, sio mechi nyingi kacheza Manula.
Au unaweka na ya Prison pia?
Mechi nyingi. Japo na hiyo ya tano imeleta najisi kwenye upande wa Simba, ni kweli. Wewe Jafet huko hapa toka umri wako umepata, umeshuhudia Simba inafunga goli tano kwenye ligi ya Tanzania.
Sijashuhudia.
Dabi.
Lakini yalisikika maneno ya Kadena ambaye alikuwa ni mwalimu wa makocha wa magolikipa pale Simba Sports kuwa kuna utaratibu ambao viongozi walikiuka utaratibu wa mwalimu kumpanga yule ambaye waliona anafaa kwenye mechi hiyo. Sasa wakulaumiwa ni nani? Waliyempanga au yule aliyepangwa kwenda kucheza kwenye mchezo?
Alisikika Kadena kwamba walimlazimisha Manula acheze. Kadena vile vile aliongea, Manula alimwambia hauko fit, hii mechi usicheze. Hiyo nalo nalisemaje?
Lakini tayari ishatoka kwa uongozi, angefanya
Kutoka kwa uongozi, wewe ambaye ni mfanyakazi umeambiwa kazi hii hutoiwezi, ukang'ang'ania kwenda kuifanya na ukaharibu. Japo viongozi walisema kweli yapangwe, lakini yeye kama kocha wake wa makipa alimfuata akamwambia Manula, hii mechi hauko fiti nayo, usicheze. Kwani hakuna mtu uwanjani anaweza akanyosha mkono akamwambia kocha fanya sabu?
linawezekana,
Sasa naona joto la mechi imekuwa ngumu kwake, lete mtu mwingine anisaidie. Leo kocha anakueleza hauko fiti, wewe unang'ang'ania kucheza. Ikoje hiyo?
kwa sababu angeiomba kabla kuingia kwenye mchezo, angeomba kabla kuingia kwenye mchezo.
Ange? Sio kuomba, kocha wake kamwambiaje? Hauko fiti Manula kucheza hii mechi. Yeye kalazimisha kucheza, amecheza ameharibu. Utamuelewaje hapo Jafeti?
Lakini kwa kocha huoni kama tu ilikuwa ni sehemu ya ushauri, anamwambia uwezi, lakini kuna amri ambayo imetoka huko inatakiwa ifuatishwe.
Kama unaona ni ushauri na Simba nao ameona utendaji wa Manula wa kazi umeshuka, akae pembeni tuweke watu wengine, kwa sababu ana mkataba, abaki kutumikia mkataba wake na analipwa. Shida iko hapa, anapewa mshahara wake, stahiki zake anapewa, ila kwenye kukaa golini wapo watu ambao wanaweza kuitumikia ile kazi kwa morali. Yeye imefika stage kwa kuitumikia Simba. Walikuwa watu wamepita pale kina Kagere, wako timu zingine. Uwezo ukipungua ina maana uwezekano ukafanya kazi sehemu nyingine. Kwa upande wa Simba sasa hivi Manula hawezi kuchezea timu ile.
Bana Vitalo, una jambo mzee Masatu?
Alafu na jambo lingine Jafet nitaka kusahau.
Lipi hilo?
Ili la sisi tunalazimishwa lazima tuwe na golikipa mzawa. Je, kama kweli waandishi wa habari wamejaribu kulibeba hilo na wanataka kuleta afya kwenye mpira wetu, kwa nini wanalazimisha Simba peke yake awe na golikipa mzawa, kwenye vilabu vingine hawataki kufanya hivyo kama wanavyoilalamikia Simba?
Yaani kwamba vilabu vingine kama vipi ambavyo hawana,
Wanasema lazima Simba tuwe na mzawa kwa sababu ni national team. Nikiangalia golikipa namba 2 sawa, yuko Simba, namba 3 yuko Yanga. Kuna Yanga sasa kucheza mzawa?
Kuna Msheli pale huwa
Sasa mbona achezi Msheli wakati naye ni national team, naye mzao Mtanzania, mbona achezi Msheli?
yaani kwamba wanachokilazimisha wachambuzi ni Aishi akae kwenye nafasi anayokaa,
Ndio hilo mimi nauliza vilabu vingine vyote vinaruhusiwa kuwa na wageni tu, ni Simba peke yake ndio anaruhusiwa kuwa na mzawa peke yake?
Musa Kamara akae pembeni, Aishi akae mlangoni.
Waandishi wa habari wanasema kwamba ni makosa kuwa na golikipa wa kigeni Simba. Yaani wanataja kabisa ni makosa Simba kuwa na golikipa wa kigeni. Je, tunaangalia kwa wenzetu hawana wachezaji wa timu za taifa nao wakastahili kucheza?
Yaani Diarra, ngoja twende taratibu.
Azam wana mgeni, Yanga wana mgeni, na Mungu nani Kosi wana mgeni, wana nini?
Diarra akae nje, Msheli aanze.
Sasa kwa nini asicheze Msheli, Diarra kakaa pembeni kwa ajili ya kusaidia mpira wetu wa taifa?
Liweke sawa mzee Masatu. Unaposema kwa nini Msheli asianze, Msheli kuna muda anacheza pia. Yaani unachokitaka ni kuwa Diarra asubiri kwa Msheli.
Ndo uchambuzi na ushauri unaoletwa mpira ndani ya Tanzania sasa hivi kwamba tunaambiwa Simba tuchezeshe Mtanzania, tusichezeshe mgeni. Waandishi wote wa habari wanasema kwa nini wanamwacha national team? Sasa huku tunazungumza vilabu vingine national team hawapo, kwa national team wako Simba peke yake. Mimi ndio hoja yangu ya msingi tu hiyo. Inayotazamwa sana sasa hivi na kuzungumzwa na waandishi wa habari ni Simba Sports Club. Chochote wanachokifanya kinaonekana hakifai. Lakini wanakuja na mbadala mawazo yao kwamba yule lazima acheze kwa sababu ni national team. Nauliza kwingine, Yanga hawana namba 3 national team? Na yeye akacheza Diarra kakaa nje? Au mambo haya yako Simba peke yake au timu ya taifa yote iko Simba? Mimi nataka ili nipate ufafanuzi tu kwa wachambuzi wetu wanaoweza kutuchambulia na kuweza kutueleza kwamba watueleze. Azam wana mgeni, Coast ana mgeni, sio mmoja, Yanga ana mgeni, Simba ana mgeni. Lakini Simba kuleta golikipa mgeni tu imekuwa ni tatizo ndani ya mpira wa Tanzania, haistahili Simba. Kwa nini Msheli asicheze?
Ili vuguvugu limeibuka mara baada ya Musa Kamara kutua au lilikuwepo
Baada ya kuingia Kamara imekuwa ni shida. Kwa nini Simba mmeleta golikipa mgeni? Hii sio sawa kabisa. Je, ni Simba ndo kaanza, kuna timu zingine zimeanza? Mimi nataka nipate ufafanuzi tu kwa waandishi wa habari wajuzi wa mpira ambao wanazungumza kila siku. Watu weke sawa.
hapo? Wameona majawabu kuwa yule waliokuwa wakimuimba kama ni golikipa mzuri, golikipa bora Djigui Diarra, sasa amepata mtu wa kumpa changamoto.
Huyu ndugu yangu kasema vizuri sana. Wala siwezi kunani. Kasema kuna makubaliano ambayo yako wazi kwa kila mtu. Mwajiriwa anufaike na mwajiri anufaike.
Anufaika.
Mmoja kati ya mmoja asiponufaika, basi hapo kutakuwa na shida. Kaeleza vizuri ndugu yangu. Lakini mimi nataka niulize waandishi wa habari, je, kama kweli tunataka kutoa magolikipa wote wa kigeni, basi tuwatoe wote, tuwe na wazawa. Vilabu vyote vitoe wageni.
LAURANCE, mchezo uliochezwa pale Azam tarehe 17 wa Young Africans akiwa ugenini dhidi ya wenyeji wake Vital'O, mara baada ya mchezo kutamatika, wapinzani wa Young Africans walikuwa wakizungumza Simba kulikoni Yanga. Unadhani ni kwa nini wamepokea kichapo kutoka kwa Young Africans, lakini wao wanasema kwamba ni hatari zaidi kucheza na Simba kuliko kucheza na Young Africans?
Jafeti, mimi niseme mpira wetu wa Tanzania tunajaribu kubalance au tunajaribu kuweka mambo sawa kulingana na tunavyoishi maisha yetu. Ndio maana watu wanasema kila siku, muda mwingine unawezekana ukaamka tu asubuhi ukasema maisha yangu mimi na Garibu au Mo yako sawa. Ndio maisha tuliyoyazoea hayo. Lakini ukweli ulivyo lazima usemwe. Anapotokea mgeni kuja kuongea ukweli ni jambo ambalo liko wazi. Kwa sababu anachoongea yule Vital'O wa Burundi sio kitu ambacho kigeni. Hata CAF wenyewe umeona juzi wametoa msimamo wa vilabu bora Afrika, Simba yuko nafasi ya ngapi? Hao wengine Tanzania wako nafasi ya ngapi? Lakini leo hii tena nirudi kwa ndugu yangu, hata mazungumzo ya Watanzania walio wengi wanaizungumzia Simba. Hata ubora wa timu ya taifa wanapozungumza bado wanaigusa Simba. Kwa nini wasiguse Mashujaa, wasiguse Azamu, wasiguse Coast? Kwa nini waiguse Simba? Simba ndio role model wa mpira wa Tanzania, ndio kweli uliko wazi. Japo watu hawataki kuongea, lakini unapozungumza unaleta maswali na tafsiri iliyo sahihi ambayo inaonyesha kwamba Simba ndio imeshikilia moyo wa mpira wa Tanzania. Ndio ukweli uko wazi. Kwa akiongea mtu wa Vital'O sio kama anabahatisha, hata kauli za Watanzania na waandishi wenyewe wanachoongea kwamba kuonekana Simba ndio inayotengeneza role model wa mpira wa Tanzania, ndio inayotengeneza moyo wa mpira wa Tanzania. Watanzania wenyewe wanazungumza, fungulia vituo vya redio leo, hawezi kumaliza habari za michezo bila kuigusa Simba. Angalia wasemaji wa nyuma mwiko, hawezi kumaliza siku bila kuposti habari za Simba, japo za kejeli ziweje, lakini lazima brand ya Simba waitaje. Sasa
Hivi watu wa Simba hawaposti habari za Young Africans?
unaposti ili weje, zikusaidie nini? Lakini kuna mtu Wa upande wa nyuma mwiko hamalizi siku bila kuitaja Simba. Iwe kwa vyovyote anavyotangaza. Kwa hiyo ndio brand, ndio role model wa mpira. Kwa hiyo akiongea mtu wa Vital'O kuhusu Simba sio jambo geni. Ndani ya CAF wenyewe wanazungumza kila siku, japo watu wanakaa wananung'unika. Vitu hivi havianzi kwa mara moja. Vitu hivi vinatengenezwa.
Kwa miaka mingi.
Simba sio leo. Yaani historia ya Simba sio leo, ni mizizi ambayo tayari kama alivyosema mwenzangu, mizizi iliyokomaa. Tukirudi katika ile ambayo aliongea ndugu yangu kuhusu mpira, mimi nimeongea hata jana nikasema tukitaka kusaidia mpira wa Tanzania, ni kweli tuna pande zetu za Simba na Yanga, lakini kwa ajili ya manufaa kama anasema AFCON inakuja, tusimame kwenye ukweli. Ukweli huu umeanza kuonekana, tunayumba kwenye mpira na hatuusaidii mpira wa Tanzania. Tumeona madudu kibao kwenye usajili wa msimu huu. Ukiangalia zile sajili ambazo Simba inalalamikiwa ni utoto tu na vituko ambavyo ukimleta mtu ambaye hata asiyesoma anaona ni vituko. Kwa vituko hivi tukiviendeleza hatuusaidii mpira. Hata kwenye swala la Manula liko wazi. Kama mnataka kumsaidia Manula, nimemwambia hata jana Edo, nimecomment kwenye nani yake, nimecomment kwa Edo nikamwambia kama anataka kumsaidia Manula, itisha harambee. Watanzania wako wengi wanaompenda Manula, wachange hela, hata mimi nitachanga. Wamlipe Simba Manula akacheze ili tuisaidie taifa. Unaisaidia taifa kwa kuvunja mkataba ambao ameingia yeye mwenyewe Manula. Shida ya hii mikataba, sisi tunaingia unanufaika, unapata milioni 20, unafurahi Simba inakulipa. Kesho inapokuja Simba inataka kunufaika na wewe, mnataka kutetea. Watu tetee, tunaharibu mpira. Hata jana nimeongea, tunausaidia mpira au tunaufinyanga? Tuwe wa kweli. Mkataba uko wazi, ailipe Simba. Israel Mwenda kafanyaje? Israel Mwenda kataa kuondoka Simba, akamwambia angalia mkataba unasemaje? Dube kafanyeje? Na Azamu viko wazi, kwa nini iwe kwa Manula?
Feitoto kafanyaje?
Tunausaidia mpira au tunaufinyanga? Watu wengi wanampenda Manula, ingawa tuna mapenzi ya kweli, hata mimi nampenda, lakini kwenye utendaji wa kazi kishakuwa tofauti, utapokelewaje? Kinachofanya aitwe Manula kwa sababu kaajiriwa na Simba na Simba ananufaika na Manula. Haiwezekani pande hizi mbili anufaike mmoja. Tuwe wa kweli kwa ajili ya kusaidia mpira na kuwasaidia vijana wetu wa Tanzania. Yeye mwenyewe ni shahidi, msimu ulioisha ameiangusha timu. Tunakosa ubingwa au tunakosa nafasi ya pili ya Azam, tunaanza kupambania magoli ili tutakuwa tupate pointi. Mechi kwa tumetoka kushinda na Galaxy goli 6. Unaenda magoli ambayo yani yanavunja moyo. Sasa hata wale watu wanaopambana wanavunjika moyo. Timu sio mtu mmoja, timu ni wote, lakini wapo uje wajibu wako unawajibika. Kama ameingia mpaka sasa hivi, hajafungwa amefungwa.
Amefungwa.
Kwa nini wanamzungumza ni kipa bora?
Save anazo.
Ni muda namna anavyopambana ajira yake. Usisubiri hela, tupambania kazi. Hilo ndio shida ambayo Watanzania wengi tunayo. Tunapambana kwa ajili ya kutafuta kazi. Ukishapata kazi, muda mchache umeingiza hela, tumbo limevimba, si imekuwaje, unaona mashavu hayo, utendaji wa kazi unapungua. Haipo hivyo. Ajira nyingi tunapoteza, wanapata wageni kwa sababu ya uzembe wa Tanzania. Hatutaki kuambiana ukweli. Kwenye hili kwa ajili ya kusaidia mpira tuseme ukweli. Mtu apambane mazoezini, kocha ndaamue. Leo hii watu kwenye vituo umekaa kwenye sofa na kurahisi Manula acheze, Manula wewe uko kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba. Tukupe kazi ya kuajiriwa Simba. Waliokuwa wanazungumza Simba mbovu, ukizungumza Simba mbovu ni kwa sababu ya wachezaji. Wachezaji hao wa Simba ni Manula akiwemo. Katika ubovu wa Simba inafungwa goli 5, Manula akiwa golini. Unakwepaje hili? Kwenye kuongea nasema oh, Simba tu ni mbovu, Yanga ni bora. Haya, au wabovu Simba inatoa, oh fulani acheze ili Simba endelee kufungwa kila siku. Huu mtego hatuingii brother, tuko mguu kwa mguu na mtu. Tutaruka nao shingo kwa kichwa. Na wapuuzi wote ambao wamekaa kwenye studio kwa ajili ya kuongea utumbo waonekana wako bora kwa sababu wako studio. Sisi tuko mtaani na tutasema tuna haki na mpira wa Tanzania, sisi ni Watanzania, Manula tunampenda sana. Ailipe Simba, aende akacheze, hakuna anayemzuia. Tuheshimu mkataba. Kama unavyofurahi unapata milioni 25, unapata milioni 50, ikifika haki ya klabu utimize wajibu wake.
Sawa, ubaya ubwela wanaoipa ubwela, sawa.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela. Sawa, kwa mzee Masatu nakuja kwako. Kwa wale ambao wanaipa Simba nafasi ya tatu, kwamba wanaipa nafasi ya kwanza Young Africans, ya pili Azam Football Club, ya tatu ni Simba Sports, unawaambia nini? Na kwa namna ambavyo unatazama mwenendo wa Simba Sports, mechi ya kwanza alama 3, bao 3 na hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa, lipi ambalo unaliona kwenye kile ambacho wanakizungumza? Unabii unaweza
Nikikaa leo nikija hapa station nikala kahawa, nikala miogo yangu nikashiba, naweza kuongea ambacho najisikia, labda kesho siwezi kusikia njaa. Lakini ukiheshimu mpira huwezi kuongea kitu kama hicho. Unaanzaje kupanga matokeo hayo? Basi itakuwa ligi ya ajabu, haina sifa ya kuwa ligi ya sita ya tano kwa ubora barani Afrika. Ya sita kwa ubora barani Afrika. Kama inafika stage leo mnaanza kupanga mshindi ni nani? Na ligi ndio kwanza na mechi moja wengine hawajacheza. Ni uzembe wa kufikiri na kuharibu mpira.
nafasi zimepangwa kabla ya ligi kuanza.
Hizo nafasi sio ndio uhalisia.
Ndio kupuyanga, lakini kwa ukweli ulivyo mpira bado uko wazi na ligi kutoka kwanza hata robo haijafika. Hata mechi mbili mtu hajacheza, unaanza kusema eti wanakariri hivyo. Na hicho wanachokariri ndio maana wanapigia debe kina Manula wacheze. Hao wanaosema hivyo, na ndio maana wanapigia debe Simba ile ya mwaka jana iwe hii. Na watu wameshaambiwa safari ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Kanyaga tunakanyaga, fukia tunafukia.
Ubaya ubwela mzee Masaka.
Ubaya ubora kweli. Labda nikumbushe jambo moja, au waandishi wa habari niwakumbushe na hawa wachambuzi niwakumbushe, Simba anakwenda kucheza na Enyimba. Enyimba sisi wanakuja hapa wanatufunga, tumecheza mara mbili na wao, lakini mwisho wa siku chini ya jemedali gwiji la Simba Sports Club Kassim Dewji alikaa chini na wale wakamwambia, Kassim unafeli kwa mambo matatu. Tanzania mnafeli kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho. Kwanza, moja la kwanza, mna wachezaji. Pili, utawala bora hamna. Tatu, hela hamna. Ama shindano sisi tutakuwa tunakuja kuchukua pointi hapa tunaondoka, lakini ni wanaume wa kweli na wapambanaji kweli. Sasa waandishi wa habari tuambie, katika dunia nzima, nchi watuambie nchi gani duniani haina wageni, wachezaji wageni?
Itakuwa uongo. Itakuwa uongo
Sasa kwa nini imekuwa Simba tu? Simba kila tuboresha kitu chake na mbovu. Watueleze nchi fulani wanacheza wazawa tu. Watuambie waandishi wa habari.